Nyie mnatudharau huko mtaani, mnatuona hatunazo, lakini mbona rais anatuthamini? Kwa hiyo mnapendwa. Rais Magufuli hawezi kunipenda mimi awachukie nyie. Kwa hiyo na hakika kwamba akienda kwenye kampeni yake na sisi kwanza tutakuwa sambamba na yeye, tunamsemea ni rais wetu. Kwa hiyo nachotaka kusema hapa, ile miaka mitatu ya paroli ilipomalizika akaniteua tena mara ya pili mwaka 2023. Kwa hiyo hilo ndio nataka niwaambie CCM, nye CCM mtumie nafasi, gombeeni, lakini mjue kwamba kuna TLP ambayo inafanya kazi hiyo hiyo mnaofanya. Mkifanya mchezo zikapotea kura 10 za Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwenye hilo jimbo mtajieleza kwa nini nafasi nyingine mliachia, kwa nini hamkuweka TLP, au sivyo?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kwenye kata, kila kata kutakuwa na mbunge wa CCM kwenye kata hiyo anasaidia mbunge wa ngoja wa TLP. Ndio sasa nasema gombeeni majimbo yote, msiachie hata moja. Mnaachia kazi gani? Mkiachia nitaona hizo ni njama za kutaka rais wetu ashindwe. Ni kama mnacheza mpira, mchezaji mmoja asipokuja, si anataka mfungwe? Hata kama sio mchezaji mzuri, si unaweza bora awepo. Kwa hiyo nasema tena, wanachama wa TLP na wapinzani wote wa vyama vyote wanaompenda Dr. Magufuli, wanaothamini kazi yake, jitokezeni kama walivyojitokeza hapo Arusha. Jitokezeni mgombee ubunge, msiachie jimbo hata moja. Mkiliachia hatutaelewana. Nikija kwenye hilo jimbo nitajua hizi ni njama. Kwa sababu gani? Nimesema kwenye udiwani mpira atazuia mgombea wa CCM mbunge na mgombea wa TLP mbunge, lakini kuna diwani tena wa CCM kwenye kata hiyo, naye yuko pale, na diwani wa TLP. Kwa hiyo kila kata Tanzania nzima kutakuwa na wachezaji wangapi? Sio wawili, wanne. Nyie vipi?
Rais wa tano
na rais wa tano. Narudia tena nasema tuweke wagombea majimbo yote. Hata kama utapata kura tano, wewe unaogopa nini? Si za Magufuli bwana, wewe unalinda maslahi yake. Na madiwani wote wekeni wagombea. Kwa hiyo kama nilivyosema, kila kata itakuwa na wagombea wangapi? Wanne, wawili wa CCM, wawili wa TLP. Na rais wangapi?
Watano.
Wataona ndani hao wapinzani, tutaachaje kushinda? Huo ndo mchakato. Kwa hiyo CCM msijidai sana mkasema mtashinda, tutashinda tu. Sawa, Rais ya Magufuli kwa kazi yake nzuri ana uwezo wa kushinda, lakini hatutaki mtu mwingine tusiyemtaka apate kura hata moja. Ya kazi gani? Kwanza kule mtu kuhama kwenda kwenye chama kingine ni haki iliyo kwenye katiba, inamruhusu mtu. Kwani kuhama ndio kufanya nini? Kwani Membe ananizidi nini nilipohama CCM kaja NCCR? Nilifaidika nini? Nimekuwa nani? Kuhama sio hoja, kwa sababu sisi tuna mtu ambaye anaitwa Dr. John Pombe Magufuli. Tumeona kazi zake. Ndio sababu unaona watu hawa wote wamekuja TLP kuunga mkono jitihada za Rais Dr. Magufuli. Amekosha nyoyo zetu. Kwa hiyo hata wewe mtu akitoka akihamia mahali pengine, sijui bwana, sijui atanufaika labda mahesabu yake.
Siwezi kumkatisha tamaa, lakini nachosema wala hilo swali sikutakiwa niulizwe. Naulizwa kuna nini hapa? Who is Membe katika historia nchi hii? Kwa hiyo mimi nasema Membe ana haki ya kuhama kwenda anakotaka. Unasikia bwana? Si tumtakie kila laheri, lakini kura yetu apate hata hii.